Yo, mambo vipi yetu wa Fetty Media? Ni time nyingine tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kwenda kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzinyaka zote hizo kupitia channel hii hapa ya Fetty Media. So make sure umesubscribe na kuturn on notification. Hakikisha kwamba umesubscribe. Why nakuwa nasisitiza hivyo? Kwa sababu kuna watu mnakuja katika comment mnalalamika sana, jamani, mbona si habari tunazipata zilizopitwa na wakati na nini, hatuko on time, yani kila siku tunapata habari ambazo mwenyewe zimeshapitwa na wakati hivi na vile mara. So inaweza kaa source hapo umesubscribe ndio, lakini huja turn on notification. So make sure unafanya vyote kwa wakati mmoja, ili mradi uepukane na huo usumbufu ambao unakuwa unajitokeza kwa muda huu hapo. Na siku ya leo ndugu zanguni, wacha niambie kuna habari nyingi nyingi sana ambazo zimeandalia. Cha msingi tu ni kuwa na sisi kuanzia hapa na mpaka tutakuwa tunakuletea another video hapa hapa Fetty Media. So usibanduke, kaa karibu na akaunti hii ya Fetty Media, kaa karibu na simu yako na kifaa chako chochote kile ambacho kinakuletea habari kupitia YouTube. So make sure unakuwa sisi sambamba kabisa. Lakini vivyo nikwambia kwamba Fetty Media kuna habari kemkem, michezo, siasa pamoja na mikasa na mwingine kadha wa kadha. So unakuwa memba mzuri ambaye unakuwa uko sambamba na sisi. Nikushukuru kwa ambao mko na sisi toka Fetty Media naanza mpaka tumefika, ni neema ya Mungu, ni kibali chake tu wala si vingine. Tunakushukuru sana, endelea kutune on Fetty Media kwa sababu kuna mengi makubwa yanakuja, yako on the way, na I think kuna baadhi ya vitu ambavyo mmeshaviona already kwa sababu tume upgrade always na upgrade wanakuambia ni wazungu. So make sure uko na sisi. Bana, siku ya leo nimekusuzia habari na mhusu msanii Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Mabegi Juu, almaarufu kwa jina hilo kwa sasa, ambaye kwa jina la Zuchu. Bana, wawili hao walionekana hapo nyuma kidogo kama wiki moja au mbili, kulikuwa na fulani fulani vya wao kutokuelewana, na ikafikia sije mpaka bibie Zuchu Omari Kopa kuondoka kwenda nyumbani kwake, na si kawaida kwa sababu wao wawili walikuwa wanaishi pamoja katika nyumba moja ambayo wanaishi Mama Dangote, Diamond Platnumz and others people ambao wanakuwa wanaishi pale. Lakini kwa siku hiyo isiyokuwa na jina, bibie akafanya maamuzi magumu ya kuchukua vilivyo vyake na kuachana na huo mjengo ambao anaishi yeye pamoja na mamake mkwe pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Ilikuwa ni si, lakini mwisho wa siku wifi mtu akaja kuyazungumza mtandaoni. Sijui pengine kwa ni plani ya kike au ni kitu gani, lakini sisi tukaona ni kitu ambacho wifi mtu pengine alikuwa anaona ni kitu fulani cha kutilia mkazo, kwa sababu maybe ni mwanamke ambaye amemkubali, so we never know. Kwa hiyo ikawa imeendelea hivyo posti za Zuchu, alikuwa ashare chochote kile Diamond na ngoma, lakini alikuwa ashare chochote kile, yani ilikuwa mambo kama haya. Lakini this time around, usiku wa jana kwa pia leo wameachia ngoma yao mpya inaitwa Raha. Raha ni ngoma ambayo ni ya kimapenzi, kama penzi fulani la kubembelezana na nini, la kuwachamba watu wale wanasema kwamba tutaachana hivi na vile, mambo kibao kibao yamezungumziwa humo ndani. Lakini kubwa kuliko kutoka kwetu ni hili hapa ambalo wawili hawa wameachia ngoma kipindi ambacho naweza kusema ni kipindi fulani ambacho watu walikuwa hawajatarajia wawili hawa kuachia ngoma, which is good kwao, lakini kwa upande fulani watu wameona kama mbona kuja kutuharibia vitu vyetu fulani hivi, sababu unaona wasanii wengi sana sasa hivi wametoa ngoma, kina Sarafina, kina Nandy, kina Rayvanny, so every kind of artist ameachia ngoma na video juu. So Diamond kama unajua na upepo wake bwana, huwa akijaga tuna ngoma yake yoyote basi huwa anawapagawisha watu na kushika namba moja. So what if hii ngoma ambayo inawashirikisha wao wawili kati yake yeye na Zuchu, ambao ni watu fulani ambao wafanya ngoma huwa inaenda kiukweli. Niko na mwenzangu hapa Jerasi, nitakuletea habari hii kiundani zaidi ili upate kuielewa hapa. Maana unaweza kaona huyu msanii naye miayo, huyu mtangazaji naye vipi, mbona tumuelewe mambo mengi miayo miayo tu haeleweki. Lakini njoo fuatana nasi ndipo upate kuelewa kipi ambacho najitahidi kukuelewesha. Ndio mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi hapo?
Safi kabisa, mimi nasemaje?
Mungu anasaidia kama hivi zinasonga, ya tunaendelea kupiga kazi. Kazi kazi.
Vipi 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 huko vijana wenzio mtaani bado wako kwenye vigenge wanapiga story au ndo wanaenda kupambana?
Ah, sasa hivi ni kupambana. Mama anasema kazi iendelee kwa sababu Magufuli alisema hapa kazi tu. Ya Mungu amlaze mahali pema peponi na kazi bado inaendelea. Yeah.
Kwa vijana siku hizi hawakai vijiwe vya kahawa kupiga piga stories zisizokuwa na maana, baba ndaumiza na nini.
Yeah, kwanza ukifuatilia asilimia nyingi ya vijana kwanza wanaomaliza shule unawakuta kuna bodaboda, wengine unawakuta kuna ujenzi, yani ni watu ambao wanapigika yani ambao hawajabahatika kufaulu, lakini waliofaulu wanaendelea na ajira zinatoka nini fresh kabisa. Yeah.
Na tuachane na hayo masuala ya ajira, sababu itakuwa ni mada nyingine tena hiyo, sababu iko in deep sana. Tukisema tukizamia huko kila mtu atatoa hoja yake hapo. Ni kuhusiana na wawili hawa kurudiana na ngoma juu. Kwa upande wako nadhani Ni jambo lipi ambalo limewaunganisha wao wawili? Aidha ilikuwa ni plan tu kwamba okay, tuwe kimya kwa muda fulani, tusiwe na mahusiano yoyote, tusipostiane, tusikomentiane, yani tuwe kama watu ambao tumeachana. Diamond na Zuchu.
Yeah, ndio maana nikwambia vitu ambavyo wanaifanya ni vitu vya kiki, kwa hiyo wanakuwa na lengo lao la mbele. Kitoke, yani wanajua kabisa baadaye ya kupitia haya kitu fulani kitatokea mbele. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kabisa sisi tuna ngoma, ili kuipush ngoma tufanyeje. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza vitu fulani. Unajua mpaka yani anaanzia mbali sana. Diamond ni mtu ambaye ana akili sana, ndio maana anazidi kwenda hivi tu juu, yani ushaona. Kwa hiyo wakaamua wakae wakabuni kitu gani kifanyike. Ya, wakafanikiwa, wakazungumziwa sana mpaka upande wa pili tukaona mpaka Konde Gang nao pia wakahusika mule. Kwa hiyo wamejitahidi sana, yeah. Yeah.
Kwanza ni ubunifu au ni kucheza na akili za watu? Kwa sababu ukiangalia huko nyuma pia walikuwa, ukizungumzia ubunifu na maana hata huko nyuma pia ilikuwa ni ubunifu ambao walikuwa wameuleta wa kuachana kurudiana, kuachana kurudiana. Hii inaweza kusema kama ni mara tatu kama sio nne.
Hii ni kama naweza nikasema ni kitu ambacho kisharudia, nisemeje, si ni marudio tu. Kitu ambacho kinafanyika japokuwa wenyewe kinawasaidia kwa kiasi kadhaa, lakini watu washachoka sasa. Ushaona? Ndio maana unakuta hata hii ngoma sijaiona kutamba sana kwa siku ya leo, japokuwa imetoka jana, tofauti na ngoma zao zote ambazo wanazifanyaga. Hata mwenyewe ukifuatilia tu ngoma tu ikitoka usiku, kwanza asubuhi, kwanza usiku tunaanza kusumbua, si wapi, ma Facebook, ma TikTok, ma wapi, ma Instagram.
Au pengine kwa sababu wao wawili walikuwa hawakuposti, kwa sababu tunaona WCB, akaunti ya WCB pale ndio iliyoposti, sio wao, kwa sababu ukienda kwa Zuchu hakupost, Diamond hakupost.
Upepo wa Diamond na Zuchu hata aposti mtu yoyote, ngoma yao tu ile status WhatsApp itadownloadiwa, yani itasambaa chapu tu. Unapozungumzia Wasafi pia ni media kubwa, ina mafollowers kibao, mafans wale, au sio? Na imani ishapigwa hadi kwenye redio, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Ila in short ni kwamba kwa mimi, yani alipofikia Diamond masuala ya kiki itabidi aachane nao, kwa sababu ashafikia level kubwa, hata akifanya chochote kile yeye anaenda. Yeah.
Nadhani hiyo ndio sababu ambayo inafanya Diamond Platnumz asisubutu kuongeza msanii mwingine especially wa kike.
Sijajua, la pengine labda ana sababu zake muhimu, lakini hatuwezi jua, pengine labda yupo, ila swala la muda tunajua yeah, lakini kama yupo, in short kwamba amtambulishe tu watu wamjue, kwa sababu watu washachoka makikiki yao. Yeah.
Okay. Na kwa upande wako nadhani akija kumtambulisha msanii mwingine wa kike, huyo msanii atakuwa katika level gani? Sababu atakuwa ni kitu mpya. Na kitu kingine nadhani pengine Diamond ata switch kwa Zuchu kimapenzi na kuhamia huko, maana tumeona ni penzi ambayo yani ni mtu na bosi wake. Yaani walianza mtu na ubosi, then mwisho wa siku wakaingia kwenye mapenzi.
Yeah, inawezekana. Si unajua watu wa kiki kwa wanaweza katengeneza kiki kamia kwa huyu, imradi wapate kuchanja mbuga. Ila mimi kwa ushauri wangu tu kwamba haya masuala Diamond alipofikia ukubwa ule aachane nayo, kwa sababu inamleta utotoni tena. Anaonekana mdogo. Wenzie mbona kina Burna Boy hawatafuti makiki ya namna hiyo, lakini wanapiga tu ngoma na zinaenda.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you so much for your time. Tukutane tena katika next video. Hopefully tutakuwa pamoja, tuwazidi kuwahabarisha ndugu zetu hawa ambao wamechagua.